Afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando. Sifa yake kwenye tasnia ya habari inafahamika na mpaka leo bado tunaendelea kujifunza kitu kutoka kwako. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Kwenye sehemu ya mjadala ambapo uligusia, kuna watu waligusia kuhusiana na habari maalum ambazo zimejikita kwenye eneo maalum. Silioni hili kwa sasa. Unadhani tunakwama wapi kama Tanzania kwenye hii tasnia?
Sidhani kama kuna swala la kukwama kwa maana ya kukwama, lakini kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba ili mtu kuweza kuwa na uwezo wa kuandika au kuzungumzia jambo fulani maalum, anabidi kuwa na upeo wa juu wa jambo lile. Sasa kinachoendelea hivi sasa ni kwamba uandishi wa habari nchini Tanzania umebaki zaidi kwa wanafunzi kujifunza kusomea uandishi wa moja kwa moja wa uandishi wa habari, general perspective ya journalism. Kwingineko kwa kiasi kikubwa watu wengine wanakuwa ni wale ambao inakuwa ni reverse. Anakuwa mtu ni daktari, halafu anapomaliza anakuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo anapokaa sasa yeye amespecialize kwa uandishi wa habari, anakuwa ni mtu amebobea na anachokieleza anakielewa, na wanaomsikiliza au wanaosoma wanaelewa kwamba anatoka habari hizi kutoka kwa mwandishi mwenye ujuzi. Kuna kama ukiangalia mara kwa mara katika haya mashirika ya kimataifa wanapozungumzia leo kwa kiasi kikubwa swala kwa mfano la vita vya Ukraine na Urusi, wanawaita wadadisi ambao wamesomea mambo ya kivita. Kwa hiyo anapolizungumzia lile jambo linakuwa ni jambo ambalo ameeleza kulieleza kwa upeo wa juu zaidi. Sasa hiki ndio tunachozungumza kwamba wakati umefika wa kuweza kuona kwamba kwa njia moja au nyingine tuwe na watu ambao wanafanya hizi shughuli lakini wamebobea kwenye eneo fulani, ili aweze kulieleza kwa undani na isiwe tu anabakia akiwa anapiga piga.
Unadhani vyuo vinavyotoa kozi ya habari ikiwemo Shule Kuu ya Uandishi wa Habari hapa SJMC vina nafasi ya kutengeneza mfumo huo?
Uwezo huo upo sana, na kwa upande huu ni kujaribu kubadilisha tu kwamba ni vyepesi kuweza kumgundua wanafunzi, kundi kubwa la wanafunzi waliokuja darasani kwako, ukaanza kujua kwamba huyu ana mvuto wa wapi, huyu anaweza kufanya kipi kizuri, huyu anaweza wapi, na moja kwa moja ukajaribu kuwalazimisha kwa njia moja au nyingine kwamba wajikite kwenye mambo yale. Sasa hii itasaidia. Kwa hiyo katika hata lile kundi la wanafunzi wakiwa tayari pamoja na kupata misingi ya uandishi wa habari ambao ndio kiini hasa cha yeye kuitwa mwandishi wa habari, akafanikiwa sasa kuweza kupata uwezo wa kudodosa jambo fulani au kulieleza jambo fulani katika jamii kwa upeo wa juu zaidi. Kwa hiyo uwezekano huo upo, na ni wakati umefika kwa mitaala ya vyuo kama hivi vya uandishi wa habari sasa ibadilishwe ili kuweza kuhakikisha kwamba sio tu mtu anapotoka, na utakapotoka ukaenda katika chumba cha habari ikiwa tayari unaeleweka kwamba wewe ni mbobezi katika jambo fulani, nafasi yako ya kuweza kuaminiwa ni kubwa zaidi kuliko ukiwa umeingia tu pale kama mwandishi mwingine wa habari.
Swala la mwisho, una vijana ambao wametokea hapa na wanafanya vizuri. Unadhani wanakushawishi kuja kurudi tena kuchukua watu?
Sana. Na wamenishawishi sana wale sana, na kwa kweli hata pale katika mkutano nilikuwa nataka nipate nafasi yangu ya mwisho ya kutoa ofa. Nataka tuwe na uhusiano wa karibu sana sasa wa chuo na sisi, hata kama ni kuja tu. Kwa mfano tunachukua wanafunzi wengi sana wa interns pamoja na wale ambao tunawachukua officially kwa sababu ya mipango iliyopo, lakini tujitengeneze mpango mzuri baina ya chuo hiki na sisi Azam, ili hata kama baadhi ya wanafunzi wao wanakuja pale mara kwa mara kujifunza, na wengine tunaweza kuibua tukajikuta kwamba tukaweza kubaki nao. Kwa hiyo nataka kuleta pendekezo langu, nitaongea na mkuu wa chuo nihakikishe kwamba tunatengeneza sasa uhusiano mzuri sana na wa karibu, na hasa walionishawishi ni wale ambao tunao pale.
Nashukuru sana mkuu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, ni afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando. Tulikuwa tunazungumza hapa namna ambavyo vyuo vina nafasi hasa ya kuboresha waandishi wa kisasa, waandishi ambao wanakuja sokoni kujikita katika habari maalum.
Mimi naitwa Silvano Kela, endelea kutufuatilia, bado kuna wageni wengi ambao tunahitaji kufanya nao mahojiano, basi utaweza kuwatazama.